Pale kwa miaka 35.
I am in charge of Nairobi region,
Amesimamia eneo la Nairobi
working with all the churches,
akifanya kazi na makanisa yote,
training them in evangelism and discipleship,
akiwafundisha kwa uinjilisti na hata kufanya wanafunzi,
training them how to plant churches,
akiwafundisha jinsi ya kupanda makanisa,
training them how to grow churches through small groups,
akiwafundisha jinsi ya kutengeza makanisa kupitia vikundi vidogo.
and training them how to use the Jesus film.
Anawafundisha hata pia kupitia kwa sinema ya Yesu,
Because Life Ministry developed the Jesus film in 1978.
maana sinema hiyo iliundwa 1978.
It has got over 40 languages, Kenyan languages.
Wakati huu inaonyeshwa hata kwa lugha zaidi ya 40.
So I come alongside to train and empower you in those areas.
Basi yeye huja kuwafundisha katika maeneo haya.
I am thinking of having a partnership engagement with Bishop
Anawaza kuwa na ushirika na askofu
so that we make it official between Redeemed Evangelistic Fellowship and the Life Ministry to partner so that we can train all the pastors and all the leaders in all the country,
ili Redeemed Evangelistic Fellowship pamoja na Life Ministry washirikiane ili kwamba wafundishe wachungaji na viongozi wote katika huduma,
so that your churches will grow in number
ili makanisa yenu yakuwe katika idadi,
and you can also plant new churches.
na pia mnaweza panda makanisa mapya.
And men and women can be rooted in their faith.
Wanaume na wanawake wanaweza zama katika imani yao.
Details will come later.
Mambo mengine mengi yatakuja baadaye.
I also serve with Christian Church International as a bishop.
Anatumika pia na Christian Church International kama askofu.
I am based in Ruiru,
Yuko pale Ruiru,
leading a diocese called Nairobi North Diocese
anaongoza diocese ya Nairobi North
with 64 pastors,
akiwa na wachungaji 64,
8 reverends,
makasisi 8,
and 45 churches.
makanisa ni 45.
So I've not yet reached where he has reached, but I'm just coming.
Basi anasema kwamba hajafika mahali askofu amefika, lakini anamsogelea polepole.
I am married to a lady called Astrid.
Ameoa dada mmoja kwa jina Astrid.
We have got 4 sons.
Wamebarikiwa na wana wanne.
The firstborn is 42 years old.
Mzaliwa wa kwanza.
Class 4, I was drinking.
Darasa la 4 nilikuwa ninakunywa pombe.
Class 5, I was drinking.
Darasa la 5 pia nilikuwa ninakunywa pombe.
I repeated class 5 3 years.
Nikarudia darasa la 5 miaka 3.
Every term, I was the last student.
Kila muhula nilikuwa mwanafunzi wa mwisho.
But at the third year,
Lakini kwa mwaka ule wa 3,
the third term,
muhula wa 3,
I was the most improved student in class.
nikawa mtoto ambaye amefanya vizuri, amejaribu sana kwa darasa lote.
Because I was number 5 from the bottom.
Maana sasa hakuwa wa mwisho, bali alikuwa amewashinda wengine wanne.
I was pushed to go to class 6.
Akasukumwa kwenda darasa la 6, kwenda darasa la 7.
I went to class 7. I'm still drinking. I went to Form 1,
Bado anakunywa, akaingia kidato cha kwanza, cha pili, cha 3.
Form 2, Form 3. On the 6th of June, 1976,
Tarehe 6 Juni mwaka wa 1076,
Sabina, a teacher in our school
mwalimu darasani shuleni
who knew his assignment in school,
ambaye alijua kazi yake shuleni
that he was an ambassador, a messenger of Jesus Christ,
kwamba alikuwa balozi wa Yesu Kristo, akatuhubiria.
preached to us. And that day, I gave my life to Jesus.
Na siku hiyo nikapeana maisha yangu kwa Yesu.
At the same day,
Siku hiyo hiyo
I was recruited into the choir, into the CU choir.
nikachaguliwa katika kwaya ya CU.
And that afternoon we had a rally
Na adhuhuri ya siku hiyo tukawa na rally
in a girls' school.
kwa shule ya upili fulani ya wasichana.
And we went there and we sang a song.
Tukaenda pale na kuimba wimbo
What a friend I have in Jesus. What a friend.
What a Friend I Have in Jesus.
After the rally,
Baada ya rally, tulipokuwa tunaenda kula chakula,
when we were going to the dining hall, I saw my girlfriend Jane.
nikamwona rafiki yangu msichana Jane
And she came and asked me, I saw you singing there.
akaja na kuniuliza, nilikuona ukiimba pale,
Does it mean that you have already received Jesus to be your Lord and Savior?
je, inamaanisha kwamba tayari umeshampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako?
I kept quiet.
Nikanyamaza,
Because I knew if I say yes, I will lose Jane.
maana nilijua nikisema ndio nitampoteza Jane.
If I say no, I received Jesus in the morning.
Nikisema hapana, nilikuwa nimempokea Yesu asubuhi.
So when we were going to the dining hall,
Sasa wakati walikuwa naenda kwenye dining hall, kaanza kunisumbua sumbua, nikakasirika, nikamwambia ndio,
she started nagging me. I got angry and I told her, yes, I received Jesus as my Lord and Savior today.
nilimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu leo.
Then she told me, when you meet in August,
Akaniambia tukikutana mwezi wa 8
I'll make sure that you backslide.
nitahakikisha kwamba unaanguka kutoka kwa wokovu.
So when we closed the school, I decided not to go to direction where I would meet Jane.
Basi tulipofunga shule, niliamua kwamba sitaenda mahali ambapo nitakutana na Jane.
I went to the church fellowship.
Basi nikaenda kanisani kwa ushirika.
And during that holiday, I learned
Na wakati huo wa hiyo likizo nikajifunza Amosi 3:3.
Amos 3:3. How can two walk together unless they agree?
Je, wawili watatembeaje pamoja pasipo kubaliana?
I learned about 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 17.
Nikajifunza kuhusu Wakorintho wa pili 6, 14 hadi 17.
How can light and darkness walk together?
Nuru na giza zitatembeaje pamoja?
And I wrote a letter to Jane in September.
Nikamwandikia Jane barua mwezi wa 9.
I told her, you're in the darkness, I am in the light.
Nikamwambia uko kwa giza, niko kwa nuru.
How can we walk together with you?
Tutatembeaje na wewe?
Our friendship has come to an end.
Basi ushirikiano wetu umefika mwisho.
And later,
Baadaye,
after I finished school, later, I met a girl
baada ya kumaliza shule, baadaye nikakutana na dada mmoja ambaye nilimpenda.
that I loved. We've been married now for 43 years.
Wameoana sasa miaka 43.
The message I'm going to bring you today
Ujumbe ambaye atawaleteni leo
will transform your lives.
utabadilisha maisha yenu.
Will transform your life
Utabadilisha maisha yenu kabisa.
completely. Because we want to empower you
Maana tunataka kukupa uwezo ili nawe wape wengine uwezo.
so that you can empower others. After Form 4, I got a job as a watchman.
Baada ya kidato cha 4 kapata kazi kama mlinzi,
I got a job as a houseboy.
kapata kazi ya nyumbani,
I did casual works.
kawa anafanya kazi tu za vibarua vibarua.
I worked in small tea kiosks.
Akafanya kazi pia kwa kiosk ndogo ndogo za chai.
But today,
Lakini leo hii
I'm a different person.
ni mtu tofauti.
I want to share with you
Nataka kushiriki nanyi
how you can unlock your potential
jinsi unaweza fungua uwezo ulionao
to be who God created you to become.
ili ufanyike kile ambacho Mungu alikuumba kufanyika.
In Ruiru, I don't have a big church like this, mom.
Kule Ruiru hana kanisa kubwa kama hili.
But it's a small church that is growing.
Ni kanisa ndogo ambalo linakuwa.
We are only 600 members.
Ni washirika tu 600 tu.
We With an income of over half a million every month.
Na ambao kila mwezi tunapata shilingi nusu milioni pale.
It's a small church.
Ni kanisa ndogo, tunaendelea kukua
We are growing with 8 pastors.
tukiwa na wachungaji 8.
I have a school with 700 learners.
Nina shule ambayo iko na wanafunzi 700.
We sponsor 395 children every month.
Huwa tunawalipia watoto 388 kila mwezi.
With that short testimony here and there,
Na ushuhuda huo mfupi hapa na pale,
let me share with you some principles
wacha nishiriki nanyi kanuni
that will unlock the potential that you have.
ambazo zitafungua uwezo ulionao.
Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Are we together? Let me warn you before I continue.
Nikuonye kabla niendelee.
I don't sweat when I'm preaching.
Huwa sitoi jasho ninapohubiri.
I don't use handkerchief when I'm so I don't sweat
Situmii kitambaa kujipanguza panguza wakati ninahubiri, maana sitoi jasho mimi,
because that is not my nature.
maana sio asili yangu.
God has gifted people differently.
Mungu amewakirimia watu kitofauti tofauti.
I invite people in church
Nimewaona watu kanisani
and they preach in a powerful way.
ambao wanahubiri kwa nguvu,
And they can walk, and they can walk and walk.
wanaweza tembea kule na huku na kule,
And we make members of the church rise up and get the chairs and say,
na wanawafanya kwamba washirika kanisani wanaweza inuka na kuinua viti na kusema ndio
they are gifted differently.
tumetunukiwa kitofauti tofauti.
So even if you don't raise your chairs today
Basi hata kama leo hautainua kiti chako na kesho pia,
and tomorrow, just appreciate the gift that I have.
wewe furahia tu na ukubali kipawa nilicho nacho,
Because all of us are wired differently.
maana sote tumeumbwa tofauti.
So when you don't see me living here,
Basi ukiniona nimesimama tu hapa, maana ninatumia laptop,
because I'm using a laptop, let's go together.
wacha tusonge pamoja.
I'm talking about unlocking your potential.
Ninazungumzia kuweka huru uwezo ulionao, ama kufungua uwezo ulionao.
I'll begin by a quote.
Nitaanza kwa kunukuu haya.
If an egg is broken by an outside force, life ends.
Yai likivunjwa na nguvu za kutoka nje, basi uhai wa lile yai hukoma.
If an egg is broken by an inside force, life begins.
Lakini yai likivunjwa na nguvu za kutoka ndani yake, basi uhai hupatikana.
Get an egg, give it to an hen for 21 days.
Chukua yai, peana kwa kuku siku 21.
After 21 days,
Baada ya siku 21 litavunjika.
life begins.
Basi uhai ama uzima unaanza.
Get an egg,
Chukua yai,
hit it with something,
gonga yai hilo na kitu,
life ends.
basi uhai unafika mwisho.
Brothers and sisters,
Kaka na dada zangu, sikizeni,
listen. Great things always begin from the inside.
mambo makuu mara nyingi huanza kutoka ndani.
There are things that God has deposited in you.
Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako,
So that we can reach our destinies in the manner that God intended us to.
ili tuweze kufikia hatima zetu katika njia ambayo Mungu alikusudia tuweze kufanya.
First Chronicles chapter 12, verse 32.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12:32
We read about the sons of Issachar.
tunasoma kuhusu wana wa Isakari.
The Bible says that these men understood the times
Biblia inasema kwamba watu hawa walielewa nyakati,
with the knowledge of what the Israel would do.
wakiwa na fahamu wa kile ambacho Israeli ilipaswa kufanya.
Daniel 11, verse 32
Danieli 11:32
says that they that know their God
inasema kwamba wao wanaomjua Mungu wao
shall do exploits.
watatenda mambo makuu.
There is power in you.
Kunazo nguvu ndani yako.
Sitting here for these few days and hearing from God,
Kukaa hapa kwa siku hizi chache na kusikia kutoka kwa Mungu,
one word may take you around and change your ministry.
neno moja linaweza kukuzungusha na likabadilisha huduma yako.
One word can change your family life.
Neno moja linaweza badilisha maisha ya jamii yako.
Any growth,
Kukua kwa aina yoyote ile, iwe ni katika biashara, katika huduma,
whether in business, in ministry, spiritually,
mambo ya rohoni, katika taaluma yako,
in your career, any growth
kukua kwa aina yoyote ile
requires three basic things.
kunahitaji mambo matatu ya msingi.
It's called continuous growth.
Inaitwa kukua kwa kuendelea.
When you have been born into God's kingdom,
Wakati umezaliwa katika ufalme wa Mungu,
it is expected by God that you are going to grow
inatarajiwa na Mungu kwamba wewe utaendelea kukua
from this level to another level.
kutoka kiwango hiki hadi kiwango kingine na kingine,
Are we together? But you need three basic things.
lakini unahitaji mambo matatu ya msingi.
I have a small experience
Nina ujuzi mdogo
in ministry.
katika huduma, sio mwingi,
Not too much. Because I became a pastor in 1981.
maana nilifanyika mchungaji katika mwaka wa 1981.
So I have some experience.
Basi nina ujuzi kiasi,
I can share some few things.
nitashiriki nanyi mambo machache.
I served as a director for the Life Ministry in Tanzania for 6 years.
Nilitumika kama mkurugenzi wa Life Ministry kule Tanzania kwa miaka 6.
I was director for Life Ministry in Malawi for 4 years.
Nikawa mkurugenzi wa Life Ministry Malawi miaka 4.
I coordinated 24 countries for 8 years of Life Ministry.
Nikaendelea kwa mataifa mengine 24 miaka 8 kama mkurugenzi wa Life Ministry.
I have a small experience.
Nina ujuzi kidogo na ninajua kukua kwa aina yoyote
And I know any growth requires three things.
kunahitaji mambo matatu.
Number one, desire to grow.
Ya kwanza, tamanio la kukua.
Desire to grow.
Tamanio la kukua.
Get annoyed by staying where you are.
Kasirika na ile hali ya kukaa mahali ulipo.
You say, enough is enough.
Unasema imetosha na imetosha.
Desire to grow.
Wewe tamani kukua.
Desire to move from where you are to another level.
Tamani kusonga kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Number two, plan to grow.
Ya pili, panga kukua.
Things don't just happen.
Mambo huwa hayatendeki tu.
Plan to grow.
Wewe panga jinsi ya kukua.
Number three,
Tatu,
pay the price to grow.
lipa gharama ya kukua.
In that ministry,
Katika huduma hiyo,
desire to see your ministry growing.
tamani kuona huduma yako ikikua.
Kukua sio rahisi.
It's not easy. Three things.
Mambo matatu.
What are the three things?
Mambo matatu hayo ni nini?
Number one, desire to grow.
Ya kwanza, tamani kukua, plan to grow, panga kukua.
Number two, plan to grow. Number three,
Tatu,
pay the price to grow.
amen.
So I'm talking about unlocking your potential.
Basi nazungumzia kufungua uwezo wako.
Potential is the energy that is in your life.
Uwezo ni zile nguvu za kufanya kitu ambazo ziko katika maisha yako.
And that is the ability that comes from God when He created you.
Huo ni uwezo ambao unatoka kwa Mungu wakati alikuumba.
You need to unlock your potential so that you can maximumly,
Unahitaji kufungua uwezo wako ili kwamba utumie kikamilifu,
so that you can reach the optimum desire that God intended for you.
ufikie kiwango kile ambacho Mungu alitamani ukifikie, na basi utaacha kumbukumbu.
And you can leave a legacy. I want to share with you some 8 principles.
Nataka kushiriki nanyi kanuni 8.
The first one,
Ya kwanza,
know your purpose in life.
jua kusudi lako maishani.
Know your purpose in life.
Jua kusudi lako maishani.
What is your purpose as a believer?
Kusudi lako kama mwaminio ni nini?
Our purpose as believers is twofold.
Kusudi letu kama waaminio linakuja mara mbili.
It is to know God
Ni kumjua Mungu na kumfanya ajulikane.
and make Him known. So know God's purpose in your life.
Jua makusudi ya Mungu katika maisha yako
It is twofold.
yanakuja kwa njia mbili.
Part
Sehemu ya kwanza,
A, to know God.
mjue Mungu,
Part B,
mfanye ajulikane.
let us stand up. Let us stand up.
Hebu tusimame.
Okay. Twofold. I want us to do like this. It is twofold, okay?
Yes.
Our purpose in life, twofold, okay?
Makusudi yetu maishani ni mara mbili.
So it's like this.
Iko hivi:
You know God,
unamjua Mungu, unamfanya kujulikana.
you make Him known. You know God, you make Him known.
Unamjua Mungu, unamfanya kujulikana.
Let's practice. Let's practice.
Tufanye hiyo, tufanye mazoezi haya.
Okay? Okay? Our purpose in life
It's twofold.
is twofold. Number one, to know God.
To know God, to make him known.
To know God.
To make him known.
Let's continue. To know God.
To know God, to make him known.
Thank you so much.
Asanteni sana.
That's our purpose in life.
Hayo ni makusudi yetu maishani.
It's not to buy those big cars, those big buildings, those.
Sio kununua hayo magari makubwa, kujenga majengo makubwa na kufanya mambo mengine mengi. Hapana.
Knowing God.
Kumjua Mungu,
Seeking God.
kumtafuta Mungu.
Matthew 6:33.
Mathayo 6:33.
You seek Him, other things shall be added to you.
Unamtafuta, mambo mengine utazidishiwa.
Not the other way around.
Sio njia hiyo nyingine.
Not seeking for things.
Sio wewe utafute vitu.
We begin by knowing, seeking God.
Tunaanza kwa kumjua na kumtafuta Mungu
So for you to be empowered,
ili wewe utiwe uweza.
for you to have power, you need to develop intimate walk with God.
Ili upate uwezo ni lazima uwe na mtembeo wa karibu sana na Mungu.
Because God called you first to Himself, because before He called you to serve Him.
Maana Mungu alikuita wewe kwanza uwe wake kabla akuite kumtumikia.
Do I make sense?
Tunaelewana?
God called you to Himself first before He called you to serve Him.
Mungu alikuita Kwanza kabla hajakuita kumtumikia.
He needs you more than he needs what you do for him.
Anakuhitaji wewe sana zaidi ya kile ambacho wewe unamfanyia.
So how do you develop your walk with God?
Basi unatengezaje mtembeo wako na Mungu?
Prayer,
Kupitia maombi,
the word of God, fellowship with other people,
neno la Mungu, ushirika na wapendwa wengine,
time of prayer and fasting,
kuwa na wakati wa maombi ya kufunga
and other spiritual disciplines that you are supposed to have as a believer.
na hata mambo mengine ambayo yatakujenga kiroho kama mwamini.
That is knowing God.
Hiyo ni kumjua Mungu,
And that continues until the day we meet with Him.
na hiyo inaendelea hadi wakati tutakuwa na yeye.
I can't say, oh, I got born again in 1976, and now I'm... No, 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 no.
Siwezi sema kwamba unajua niliokoka mwaka wa 1976 na sasa. Hapana.
Whether you got born again many, many years ago, the knowing God continues.
Hata kama uliokoka miaka mingi iliyopita, kumjua Mungu inaendelea.
And then the second part is to make him.
Sehemu ya pili ni kwamba umfanye ajulikane.
We make him known by evangelizing,
Tunamfanya kujulikana kwa kufanya uinjilisti,
by bringing men and women to him,
kuwaleta wanaume na wanawake kwake
and grounding them in the faith,
na kuwaweka na kuwasimamisha katika imani
and teaching those that we bring to Christ to do the same.
na kuwafundisha wale ambao tunawaleta kwa Kristo pia wao kufanya vivyo vivyo walivyofanyiwa.
So the first principle in life,
Kanuni ya kwanza maishani,
know your purpose in life.
jua makusudi yako maishani.
You cannot unlock your potential
Hauwezi fungua uwezo wako
if you don't know your purpose in life.
kama haujui makusudi yako maishani.
The second one,
Ya pili, kanuni ya pili,
the power of positive confession.
nguvu zilizoko katika kukiri kwa njia sawa.
Exactly. The power of positive confession.
Nguvu zinazopatikana katika kukiri kwa njia iliyo sawa.
Philippians 4:13 says,
Wafilipi 4:13 inasema,
I can do all things through Christ Jesus who gives me strength.
ninaweza kutenda mambo yote kupitia Kristo Yesu anitiaye nguvu.
You can do.
Unaweza kutenda, ninaweza kutenda.
I can do. Confess that.
Kiri hayo.
Let me read something I've written here slowly.
Nisome jambo ambalo nimeandika hapa kwa upole
And I want that to sink in us.
ili liweze kuzama ndani yetu.
The process starts not with what you do, but what you say to yourself and your circumstances.
Mwendo huo hauanzi kwa yale ambayo unatenda,
But what you say to yourself
lakini unaanza kwa yale ambayo unajiambia mwenyewe
and what you tell the circumstances that are around you.
na yale ambayo unaambia yale yanayokuzunguka.
I told you a bit of my background.
Niliwaelezeni kidogo msingi wangu.
Okay? Can you connect the two?
Je, unaweza unganisha mambo hayo mawili?
Man whose dad died when he was age 5,
Huyu mtoto mdogo ambaye babake alikufa akiwa miaka 5,
who started drinking at age when he was class 3.
akaanza kutumia kileo akiwa darasa la 3.
Can you connect that and now?
Unaweza unganisha yule na huyu wa sasa.
It begins by speaking to yourself.
Inaanza kwa wewe kujiongelesha ukisema,
By saying, I am a child of God.
mimi ni mwana wa Mungu,
God is my Father.
Mungu ni baba yangu.
My background may not be good
Kwamba maneno tunayonena
have got power to wrap us, to tie us to ourselves.
yana uwezo wa kutufunga kwa
We are snared by, ensnared by the words of our mouths.
tunafungwa na maneno ya vinywa vyetu.
So how do you speak about the ministry that God has given you to do in church or to lead?
Basi wewe huzungumza nini kuhusu huduma ambayo Mungu amekupa kufanya pale kanisani ama ile ambayo unaongoza?
That church, how do you speak about that church?
Wewe huongea nini kuhusu hilo kanisa?
Is it on a positive note or a negative note?
Ni kwa njia nzuri ama kwa njia iliyo kinyume?
How do you speak about your children?
Wewe huongea nini kuhusu watoto wako?
How do you speak about your marriage?
Unaongea nini kuhusu ndoa yako?
How do you speak about your business?
Unaongea nini kuhusu biashara yako?
Is it negative or positive?
Je, ni kwa njia nzuri ama njia iliyo kinyume?
If you speak life to your business, if you speak life to your children,
Ukinena uzima kwa biashara yako, ukinena uzima kwa watoto wako,
if you speak life to the ministry that God has called you to lead,
ukinena uzima kwa huduma ambayo Mungu amekuitia kuongoza,
that's a very powerful key
basi huo ni ufunguo wenye nguvu
to unlock the potential in your life.
kuweza kufungua uwezo ulio katika maisha yako.
You remember Ezekiel chapter 37?
Unakumbuka Ezekieli 37,
The story of the dry bones.
hadithi ya mifupa mikavu.
Ezekiel is taken to that valley
Ezekieli anapelekwa kwenye bonde lile,
and he is asked what he thought about the bones.
anaulizwa kila ambacho anafikiria kuhusu mifupa ile.
To cut the story short, he spoke to the bones
Kufupisha mambo, alinena kwa mifupa na ilikuwa mifupa mikavu.
and they were dry. What happened?
Nini kilitendeka?
The bones started getting some flesh.
Mifupa ikaanza kupata nyama, vikafanyika jeshi kubwa.
It became a big army. Speak to your dry situations.
Nena kwa hali yako iliyo kavu.
Speak to those situations.
Nena kwa hali hizo kwa njia nzuri.
Prophesy life into those situations.
Tabiri uzima katika hali hizo,
And you start seeing changes as you serve God.
na utaona mabadiliko hata unapoendelea kumtumikia Mungu.
The difference between I can't and I can is only T.
Tofauti kati ya I can and I can't ni T peke yake.
So remove the T.
Toa hiyo T.
Start seeing possibilities in whatever you do in life and in ministry.
Anza kuona uwezekano katika yale ambayo unafanya katika maisha na hata katika huduma.
Are we together? Are we together? Principle number 3.
Kanuni ya tatu,
Accept where you are.
kubali mahali ulipo.
Accept where you are.
Kubali mahali ulipo sasa.
That is the beginning point.
Hapo ndipo mahali pa kuanzia.
You do that by understanding yourself.
Unafanya hilo kwa kujielewa mwenyewe.
You do that by doing what we call SWOT analysis.
Unafanya hayo kwa kile ambacho tunaita SWOT analysis.
I am not from Central Kenya.
Mimi
I am not from Central Kenya.
sitoki Kenya ya kati.
I am not a Kikuyu.
Mimi si Mkikuyu.
But I hear they have a saying.
Lakini nasikia wana msemo.
They say kwa Kiswahili but kwa lugha yao, jiite kamkutano.
Wanasema kwamba jiite kamkutano.
Jiite
Inamaanisha kwamba nguvu zangu ama uwezo wangu ni upi?
What are the weaknesses?
Basi udhaifu wangu ni upi?
What are the opportunities that are there?
Nafasi ambazo niko nazo ni zipi?
What are the threats that are there?
Basi tishio zilizopo ni zipi? Natumai mngekuwa mnaandika, ameeleza SWOT.
SWOT.
Strengths, weaknesses
Strength, weakness, opportunities, and threats.
and threats.
You call yourself a committee.
Unajiita kamkutano.
You do personal assessment.
Unafanya hali ya kujichunguza.
I called myself a committee.
Nilijiita kamkutano.
And when I was in Form 4, I failed mathematics. I got an E.
Nilipokuwa kidato cha 4 nilianguka hesabu, nilipata E.
Usiniambie pole.
Why can't you tell me sorry?
Maybe I'm not alone.
Huenda siko peke yangu.
I got an E.
Nilipata E.
And I called myself a committee.
Akajiita kamkutano.
So I discovered I am not wired in that direction.
Nikatambua kwamba sikuumbiwa hii mambo ya hesabu.
I was wired in a different direction.
Niliumbiwa upande mwingine ulio tofauti.
So I looked at my strengths.
Nikatazama uwezo nilionao, nikasema aha.
I said, oh, I was a youth pastor for 9 years.
Sorry.
I was a youth pastor for 9 years.
Nilikuwa mchungaji wa vijana miaka 9.
And I was overseeing 35 churches.
Nikawa nasimamia makanisa 35.
Oh, I was a youth director for 8 years.
Nikawa mkurugenzi wa vijana miaka 8.
I was overseeing 800 churches.
Nikawa nasimamia makanisa 800.
I have worked with the youth for 17 years.
Nimefanya kazi na vijana miaka 17.
Okay, I can write a book about young people.
Naweza andika kitabu kuhusu vijana.
So I wrote my first book
Basi nikaandika kitabu changu cha kwanza kuhusu vijana.
about young people because I looked at my strength.
Maana nilitazama nikachunguza uwezo nilionao.
I looked at myself again.
Nikajitazama tena.
Okay, I have worked with the Life Ministry for many years.
Sawa. Nimefanya kazi na Life Ministry miaka mingi.
Evangelistic discipleship.
Uinjilisti na kufanya watu, kuwafundisha watu.
I can write a book.
Naweza andika kitabu
Dynamic Church Growth.
Dynamic Church Growth.
Okay. I looked at myself.
Nikajitazama tena.
I have been married for a number of years.
Nimekaa katika ndoa miaka kadhaa.
I can write a book on parenting.
Ninaweza andika kitabu cha kulea.
I looked at myself. I looked at myself again.
Nikajitazama tena.
I know how to raise money.
Ninajua jinsi ya kutengeza pesa.
I raise money every month.
Wanatengeza pesa kila mwezi.
Even now, I raise money.
Hata sasa ninatengeza pesa.
Because when you work with the Life Ministry,
Maana unapofanya kazi na Life Ministry unafikia mshahara wako.
you raise your personal salary. So I said,
Sema hey,
I can write a book to help pastors
naweza andika kitabu kusaidia wachungaji vile ya kutengeza pesa.
how to raise money. Because they need money for ministry.
Maana wanahitaji pesa za huduma.
I wrote a book,
Nikaandika kitabu
how to help pastors raise money.
vile ya kusaidia wachungaji watengeneze pesa.
Anybody who needs to raise money here?
Yeyote ambaye anatengeneza pesa hapa. Aha.
Hapo niko na biashara, hapo niko na biashara. So what I'm saying, call yourself in a small meeting.
Kile ninasema ni kwamba jiite kamkutano kadogo.
And when you do that, then start operating in the areas of your strength.
Na To grow,
You need three things.
you need three things.
Number one,
Number one,
mwambie sasa, desire to grow,
desire to grow, plan to grow, pay the price to grow.
plan to grow, pay the price to grow. Mwambie tena, if you want to grow,
If you want to grow,
number one, desire to grow.
desire to grow, plan to grow, pay the price.
Number two, plan to grow. Number three, pay the price to grow.
Amen.
Great. Then we come to the keys. We have done three.
Tunaenda kwa kanuni ambazo tumepeana tatu.
The first key was,
Ya kwanza ilikuwa
you know your purpose in life.
jua makusudi yako maishani.
It has two parts.
Ina sehemu mbili. Know God, amen.
Let's go on.
Know God, make him known.
That is your purpose in life.
Hilo ndilo kusudi lako maishani.
You keep knowing him and keep making him known.
Unaendelea kumjua na unaendelea kumfanya kujulikana.
The second principle,
Kanuni ya pili,
huh? The power of positive confession. I can do all things through Christ Jesus who gives me strength.
strength. Amen.
Okay. Principle number three.
Kanuni ya tatu,
Accept where you are.
where you are.
So what will you do to accept where you are? You do a SWOT analysis.
SWOT analysis.
In brief, you call yourself for a small.
Meeting.
Who is the treasurer?
You are the treasurer.
Who is the secretary?
Ni wewe.
Who is the chair?
Ni wewe.
Who is the member?
Ni wewe.
You evaluate yourself and then walk along the areas of your strength.
Unajichunguza. Alafu unaanza kutembea kwa maeneo ya yale ambayo kuna nguvu.
When you ask yourself,
Hapo ndipo sasa unajiuliza,
what do I have?
ni nini nilicho nacho?
You remember the story of Moses?
Unakumbuka hadithi ya Musa
Exodus chapter 4.
Kutoka 4?
What do you have?
Ni nini ulicho nacho?
He had a rod, and God used that.
Alikuwa na fimbo na Mungu alitumia hiyo.
So what do you have?
Kile ulicho nacho Mungu atatumia hicho kufungua uwezo wako.
God will use that to unlock your potential. I discovered I come from Embu.
Nilitambua natoka Embu, nina ekari 2 za shamba,
I have got 2 acres of land. I can plant avocados.
naweza panda avocado,
I can keep beehives.
ninaweza fuga nyuki.
Do I need to be there to eat the avocados to grow and to bear fruits?
Kwani lazima nikuwe pale ningoje avocado zizae matunda
Or the bees to get into the beehive?
na pia nyuki watengeza asali?
The best avocados in Kenya are from Western Kenya.
Avocado nyingi zinatoka zile nzuri.
The best avocados in Kenya are from Western Kenya.
Avocado nzuri sana hapa Kenya zinatoka Kenya ya Magharibi.
But I have so many friends of mine from Western Kenya,
Na lakini nina marafiki wangu wengi sana kutoka kule, kutoka Busia, kutoka Bungoma, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga,
from Busia, from Bungoma, from Kakamega, from Vihiga. But they don't plant those avocados.
lakini hawapandi avocado hizo.
And every year, an avocado can give you 10,000 shillings.
Na kila mwaka avocado zinaweza kupa shilingi 10,000.
And the Western Kenya avocados produce twice a year.
Na Kenya Magharibi avocado huzalisha mara mbili kwa mwaka.
Call yourself into a small meeting
Jiite ka mkutano kadogo mwenzangu.
if you want to unlock your potential
Kama unataka kufungua uwezo wako,
by asking yourself, what do you have?
jiulize ni nini uko nacho.
Some of you, when you are waking up in the morning, when you are praying,
Baadhi yenu mnapoamka asubuhi wakati unaomba,
God drops you some albums of songs.
Mungu hukuangushia Nyimbo.
Why are you not producing albums to reach the world for Christ?
Ni kwa nini hautoi nyimbo hizo ili kufikia watu, kufikia ulimwengu kwa ajili ya Kristo?
Some of you pastors have been preaching for many years.
Baadhi yenu wachungaji mmekuwa mkihubiri kwa miaka mingi.
When did you become a pastor?
Ni lini ulifanyika mchungaji? Ulifanyika lini mchungaji?
2012. How many years are those?
Miaka 12.
2012, okay? How many sermons do you preach average on a month?
Wewe huhubiri mahubiri mangapi kwa mwezi?
So how many sermons are those in a year?
Hivyo ni vipindi vya mahubiri ngapi kwa mwaka?
How many sermons are those in the 12 years?
Kwa miaka 12 ni jumbe ngapi hizo?
Look at him.
Mtazame huyu anafanya hivi.
He is doing like this. Yeah. He is communicating.
Anawasiliana,
He is not speaking loudly,
haongei kwa sauti, lakini anafanya hivi.
but he's doing like this. How many sermons are those? You can turn those sermons into books.
Unaweza geuza jumbe hizo zikafanyika vitabu.
This is a conference to challenge us to unlock our potential.
Ni kongamano ya kututia changamoto tufungue uwezo tulio nao.
We empower you to go and empower others.
Tunawatia nguvu za kuweza kwenda kusaidia wengine wapate nguvu za kufanya.
Number 4.
Kanuni ya 4.
Our program says we should be ending at 4 so that we can go for crusades. Let me give you number 4. It's already 4.
Niwapeni kanuni ya 4, maana imefika saa 10 tayari.
I'll consult with Bishop. The fourth principle,
Kanuni ya 4,
grow your mindset.
kuwa katika nia ya mawazo yako.
There are two types of mindsets.
Kuna aina mbili ya mawazo.
There are those that are fixed
Kuna mawazo ambayo yamelenga
and there are those that are growing.
na kuna mawazo ambayo yamekwisha kufika, yamedumaa, na kuna yale ambayo yanakuwa.
You grow your mindset by engaging positive thoughts about life.
Unafanya mawazo yako kukua kwa kujihusisha katika mawazo ambayo ni ya kujenga.
You cannot change your background, but you can change your future.
Hauwezi badilisha historia yako, lakini unaweza badilisha kesho yako.
Wacha niseme haya kwa Kiswahili kuokoa muda.
Amen.
Asante.
Yes, thank you.
Unaweza kubadilisha kesho yako ukibadilisha mawazo yako. Siku moja tulikuwa tunacheza ball na vijana wetu, wakaniangalia tukicheza ball. Second born anaitwa Paul akasema, "Daddy, daddy, huwezi kuwa goalkeeper mzuri." Kaambia Paul, ni kwa nini? Akaniambia, "Daddy, miguu yako iko na, daddy, miguu yako iko na matege, iko na hivi a cross leg ball, daddy, ball ikipigwa itapita, huwezi kuwa goalkeeper mzuri." Hiyo jioni nikaketisha Paul chini na ndugu yake, nikawaambia ni kwa nini miguu yangu iko vile ilivyo. Ni kwa sababu kutoka form 1 mpaka form 4 sikuvaa viatu kama hizi, nilivaa akala. Na ukivaa akala, wangapi wanajua akala? Ukivaa akala hauwezi kutembea straight hivi, kwa sababu ukitembea straight utajigonga kisigino. So lazima utembee kwa mpango. Katika kutembea hivyo, miguu yangu ikazoea. Hivyo ndivyo nilianza mpaka leo. Viatu zangu zinaishanga hapa na pande hii kwa.
My future by not having a fixed mindset, but by having a mindset that is changed, a growing mindset. Kuna watu wa kanisa fulani hapa Kenya wanasemanga hivi, kama vile ilivyokuwa mwanzo, kama vile ilivyokuwa mwanzo, ndivyo ilivyo hata sasa, na ndivyo itakavyokuwa milele. Kataa kuwa na fixed mindset. Believe you can, because Jesus is on your side. Are we together? Namba 5, create a mental picture. Create a mental picture. Unaenda wapi? Create a mental picture. It is called a vision. Yanaitwa maono. Unaenda wapi? Watu wengi hawajui wametoka wapi na wako wapi na wanaenda wapi. Create a mental picture kule unaenda. Mimi nilipata challenge kubwa sana nilipoenda pale Nigeria kwa Bishop David Oyedepo. Nilipata challenge kubwa sana pale Nigeria kwa Bishop David Oyedepo. Bishop. Hey. Nilienda pale nikakaa kwa ibada. Ibada nne. Ibada ya kwanza watu 50,000. Ibada ya pili 50,000. Ibada ya tatu 50,000. Ibada ya nne 50,000. Hata kama mimi sio Mkikuyu, nikaanza kufikiria kama watu wa area hii. Nikafikiria watu 200,000 nikuwa na members kama wao. Mmoja akitoa sadaka ya shilingi 100 moja moja per Sunday kwa wiki 4 kabla kutoa fungu la 10. Nikaona nitahubiri Injili, lakini nikasema wacha ninunue vitabu za huyu mzee nisome nione ni nini iko behind hii maneno. Kitabu kimoja nilinunua kiliongea mambo ya thinking. And you create your picture by thinking. Sio unakaa tu hapo. Wewe ni pastor, unangojea overseer wako, unangojea bishop wako, unakaa. Wewe ni husband, unakaa hapo. Wewe ni mke umeolewa, unakaa wapi? Kitabu ikasema hivi, kuna 3 types of people. Akasema 5% of the people in the world think. Percent ya watu wangapi? 5%. They do what? Akasema 15% of the people in the world, they think they are thinking. Yaani hawa 15 wanafikiria. 5 plus 15, 20. Akasema 80% they would rather die than think. Afadhali wafe kuliko kufikiria. You create your picture by thinking. The Bible says in Proverbs This year, the other year. I am writing 30 books. I have written 9. I'll tell you how many I'm writing this year, how many I'm writing the other year, how many I'm writing. Everything is written down. Turn to your neighbor, ask him or her, do you have your vision written down? Or it is just in the, it is in the, that mental picture, that mental picture. Hiyo vision Mungu amekupatia, iandike, anza kutembea nayo. That is why every year we can write our theme. Iko wapi hii? Let me see. Where is the theme here? Oh. Who is like unto you? Oh, hii ndio tulikuwa okay. These are the pillars. These are the pillars. Yes. Yes. You can tell where this ministry is. Look at that. Look at that. Look at that. Look at that. There must be something written somewhere for you to run with. So I am saying, number 5, create a mental picture. Are we together? Create a mental picture. It helps you. Now, if you are able to read English, chapter 8 of this book talks about strategic planning to help you how to think and plan. Number 6, believe you can. Believe, believe you can. Believe you can. You remember the story of the spies in Numbers chapter 13. You remember? You remember the story? Numbers chapter 13. The 12 spies wameenda. Wamefanya their own research. The 10 wamekuja na report. Wamesema vile ilivyokuwa. Lakini wakasema tulionekana kama panzi. But these two other guys walienda the same report. Lakini wakasema lakini God akiwa upande wetu, we are able. Believe you can. Not because of who you are in terms of your background and education, but because God is on your side. You are a child of God. Believe you can. Can you remember David? Can you remember David? I can imagine the brothers of David were saying, too big to fight the Goliath. Daudi akaja akasema nini? Akasema, praise the Lord. Praise. Too big to miss. Those are two different things. Attitude, mindset, the picture, believing that you can. It is possible to go beyond where you are today by the grace of God. Bishop, how many minutes remaining? 10. The seventh principle. Do you want to unlock your potential? Do you want to unlock your potential? If you want to unlock your potential, you desire, you plan, you do what? You pay the price. Let's repeat again. You do what? You desire, you plan, you pay the price. Principle number 7. Exercise 10-10-80 principle. Wale mnaandika andika. Exercise 10-10-80 principle. Exercise 10 10, hebu tuseme 10 10 80. Tuseme tena 10 10 80 principle. 10 10 80 principle mean what? 10% you pay God. That is a tithe. Do you want to unlock your potential? Exercise 10 10 80 principle. 10% Your sadaka increases. Your tithe increases. Kuna washirika naonanga wanatoa tithe ya ngiri moja, ngiri moja, ngiri moja, ngiri moja. Hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Ama 500, 500, 500, 500. Hakuna nini? Kuna shida kubwa. Ni kumaanisha huyu mshirika hakuna kitu anafanyanga hapa kando cha kupatia God opportunity a bless the works of his hands. So exercise 10 10 80 principle. By doing what? 10% pay. The other 10% you pay yourself. The other 10% you do what? You pay yourself. Weka tu shilingi kando mahali ya kwenda kuburudika. Wengine mnafanya kazi kwa bidii sana. Hata kula kuku ni shida, kula mayai ni shida, kukula, I mean, kukula, yani kukula unaumia. Ni vizuri kwenda kuambia mwili pole. And it's good just to enjoy. Haya maisha. I enjoy when I go swimming with my wife and my boys. I enjoy. It's about life. It's si maisha. Na kuokoka si kuwa sio kukaa hivi. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni kujienjoy. Ukuwe na connection na nani? Na Mungu. Hauoni niko na nywele nyeupe hapa? Sioni kuna nywele nyeupe hapa? Na hapa si ni black? Sinaendaga salon kupaka rangi. Naendaga kufanya facial, kutengeneza uso. Nikae. Maisha, maisha. So you pay yourself, unakaa nini? Unakaa. Hata ukitembea wanashangaa huyu naye. Si ndio? Mimi nina miaka 69. Next year nagonga 70. So wenzangu wale tulizaliwa pamoja na wao wakiniona wanashangaa, na huyu naye, what is the secret? Nawaambia Jesus. Walifikiri nimepoteza network, wao ndio walipoteza nini? Network. Ukitaka kujua umebarikiwa, enda kijijini kwenu muone wale classmate wako hawakuokoka. Ukitaka wale wazee mlikuwa klasi moja na wao na hawajaokoka, enda watafute uone. Na kama mke wako hakutoka area hiyo, umwambie he was my classmate. Mwambie mke wako he was, utaona kama ndio hao. Akikuangalia na afanye nini? So pay yourself, pay yourself. Na hiyo unajilipa ni ya kujivinjari kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Unapeleka family kidogo outing, kidogo mnakula, mnajienjoy. You see? Mnapiga hewa fresh. Sasa wengine wenu ni 24/7 mko tu wapi? Hapo nyumbani, kanisani, ushirika, kanisani, ushirika. Si usave pesa uende kwa SGR, uingie kwa nini? Kwa SGR. Utoke hapo Mombasa uende hapo SGR. Kwani hiyo sio dhambi, sio dhambi. Hizo pesa weka nini? Kando, uji pay yourself. Sio ni kutafuta. Alafu hiyo ingine, we are seeing unlocking your potential, unlocking hiyo ingine 80% you pay your bills, you pay your bills. Lipa stima, lipa maji, fees ya watoto, nini nini, bills zako fanya nini? Lipa, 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 lipa. Pay your bills. So 10 10 80. Uliza your neighbor, do you have something kidogo unafanyanga kupatia Mungu opportunity ya nini kwa kuibariki? Hebu muulize hivyo. Do you have ka kitu hapo? Number 2, muulize, do you pay yourself? Do you pay yourself? Number 3, muulize, do you pay your tithe?
Ama ni mwizi, ama ni mwizi. Do you pay your tithe ama ni mwizi? Ama ni mnyang'anyi? Oh, kuna mnyang'anyi anafanya kwa kuku, anagonganga ngeta. Kuna tofauti ya kuna mwizi na mnyang'anyi. Mwizi ni yule anakupigia mahesabu, lakini huyu anaanguka. Huyo ni robber, mnyang'anyi. Principle number 8. Principle number 8. To unlock yourself. Prayer as a priority. Make prayer as a priority. To be empowered, you need to be man and woman of prayer. It's very key. As a church, as a person, maombi, maombi, maombi. I don't want to emphasize much more about that because of time. But we must be men and women of prayer. Prayer. Namba ya mwisho, no excuses. No, no excuses. You can unlock yourself. No excuses. Hata kama ulianguka hesabu, huwezi kuanza kusema ho, niko vile nilivyo kwa maana nilifanya nini? Nilianguka nini? Hesabu. No excuses. Huwezi kusema kwamba niko hivi kwa sababu sikuwa na baba na mama. Kuna wengine hawakuwa na nini? Na baba na mama. No excuses. Let us stand up. Let us stand up. Naomba tusimame, naomba tusimame. Tutaomba aina mbili, kwa njia mbili. Ya kwanza, nataka